Meza Huru.
Na mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, habari ya muda na wakati kama huu, karibu sana kwenye wakati mwingine mzuri kwenye Meza Huru kutoka hapa ITV, wakati wako mzuri zaidi ambao tunazungumza mengi zaidi ambayo tumeweza kujaliwa kuyazungumza, lakini leo tunagusia kuhusu sheria ya maudhui mtandao. Hilo ndio jambo ambalo tunalizungumza sana. Inawezekana unaijua ama umeweza kuisikia, lakini hapa utapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo hayo kwa undani zaidi. Katika hili nimepata nafasi nzuri zaidi ya kuwa na Sam Mwakianjara, yeye ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma kutoka TCRA, lakini vile vile nimepata nafasi pia kuwa na Vitalia Kidabulo, yeye ni afisa sheria kutoka TCRA. Kwa pamoja wote tutaweza kuyazungumza haya kuhusu sheria ya maudhui mtandao ikoje na ni nini. Mimi naitwa Mariango Mugeta, karibu sana kwenye Meza Huru. Karibuni sana kwenye Meza Huru.
Asante sana, asante.
Asante.
Naam, tunagusia kuhusu sheria ya maudhui mtandao. Tuanzie hapa, nini maana hii tunalozungumza? Karibu.
Ya, naomba dadangu.
Sheria ya maudhui mtandao ni sheria ambayo ni kanuni imetungwa chini ya sheria ya mawasiliano ya kimtandao na posta, ni sheria mwaka 2010, lakini kanuni hizi zimetungwa mwaka 2020. Na kanuni hizi ni kanuni ambazo zinadhibiti maudhui ya mtandao. Tunavyozungumzia maudhui, tunamaanisha taarifa zozote zinaweza zikawa kwa muundo wa picha au taarifa za maneno ambazo zinakuwa moving, au tunasema moving ni
Jongefu. Picha jongefu.
picha jongefu au zile za mnato.
Mnato.
Na kanuni zinadhibiti maudhui ambayo yanatoka kwenda kwa umma na si kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na kanuni hizi ni za 2020, lakini kanuni hizi zilikuwepo toka mwaka 2018. Baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka miwili, mwaka huu zimekuja kama maboresho ya kanuni zilizokuwepo 2018.
Yeah.
Toka mwaka 2018 na sasa ni maboresho mwaka
Yeah.
Ndio.
Ndio.
2020.
Ndio.
Mwananchi ana uelewa wa kutosha kuhusu hili jambo, nikiwa namaanisha kwamba elimu gani ambayo mmeweza kumpelekea
Kwa kifupi ni kwamba kama alivyosema dada Vitali hapa, hizi kanuni za maudhui mtandao ambazo tumeanza kutumia mwaka 2018 sio geni. Ni sheria zile zile ambazo wananchi hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wakitumia, lakini kitu cha kipekee kwa sasa hivi ni kwamba serikali imefanyia maboresho. Kwa maboresho hayo yapo kwa aina mbili kuu. Moja, huwa utakuta taasisi za dini, labda vituo vya burudani, maudhui yanahusiana na burudani na masuala wanaotoa elimu kwenye mtandao, wote hao walikuwa wanalipa shilingi milioni 1 kama fee au ada ya leseni. Unaposajili kwa mwaka walikuwa wanalipa milioni 1. Kwa sasa hivi, kutokana na haya maboresho ambayo serikali imefanya, sasa hivi watakuwa wanalipa 500,000 kwa mwaka. Pia zimewekewa tuseme katika categories mbalimbali, Yani zimepangiliwa.
vipengele.
Kwa mfano kuna leseni ambazo zina taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya elimu, unapotoa elimu na swala ya dini na masuala ya entertainment. Pia kuna leseni nyingine inahusiana na uhabarishaji, current affairs na news.
Uhabarishaji
Au leseni yao ile itabidi walipie shilingi milioni 1 ambayo ilikuwa ile ile ya awali.
milioni 1.
Kwa nini? Ni kwa sababu masuala ya uhabarishaji na yanahusiana na vitu serious, pia yanahusiana na utaalamu, kwamba mtu unapofanya kazi ya uandishi wa habari au utangazaji wa habari lazima uwe umesomea. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hiyo.
Nini na nini ambacho kimehusika katika sheria hii ya maudhui mtandao? Ndani yake kuna nini na nini labda?
Labda nieleze.
Okay.
Sheria hii imegawanyika katika sehemu kama tatu, ambapo sehemu ya kwanza inatoa wajibu, unasema obligations, ambapo wajibu upo kwa watumiaji, subscribers, watumiaji wa vyombo vya mtandao na wale watoa maudhui yenyewe, mfano kama una TV au radio online, unapewa majukumu, ni kipi unatakiwa ufanye na kipi unatakiwa usifanye. Kuna sehemu nyingine ya sheria ndo kama alivyoelezea Mwakanjala, ni inaeleza leseni. Sasa kwa wale wanaotaka kuomba leseni, kuna vitengo vipengele vya leseni, ni leseni ipi unaomba na bei zake na kila kitu. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa katika kanuni hizi ni maudhui, tunasema maudhui ambayo hayaruhusiwi kuchapishwa mtandaoni, na hicho ndo kikubwa zaidi katika kanuni hizi.
Kuwepo na makosa ambayo yanatokea mara kwa mara ya kimtandao ni sababu ambayo inapelekea kwamba watumiaji hawajui vizuri sheria hizi, au ni makusudi tu ambazo zinafanywa na mtu ambaye anatumia?
Majibu yanaweza kuwa ni yote, lakini Mamlaka ya Mawasiliano na wizara husika ambayo ni Wizara ya Habari tumefanya jitihada sana ya kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinapatikana kwa kila mtu na zipo kwenye mtandao wa TCRA, na tumefanya uelimishaji sehemu mbalimbali kuelimisha, kuhakikisha wananchi wanajua kanuni hizi. Lakini bado kuna uvunjaji wa hizi kanuni. Labda naweza kusema tatizo kubwa ni mitandao, ni kitu, yani mitandao imekuja kasi kiasi kwamba watumiaji wengi unakuta ni vijana sana sana, mihemuko na nini, na kuna wengine hawajui ndio kwamba ni kosa, lakini ukiwaelimisha unakuta mtu kweli anajua kwamba alichofanya ni kosa. Lakini kwa sasa niseme ni kwamba elimu imefika almost 80%. Kwa yani imebaki tu kwamba labda mtu unajua kunaweza ukawa kuna kosa ndio limewekwa, lakini yani ile mtu tu mwenyewe anajisikia, yani anafanya kosa, ni kama umeambiwa hizi amri za Mungu zipo, unaambiwa labda usiibe, lakini mtu anajua kwamba umeambiwa usiibe, lakini bado anaiba.
Sawa, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kumbuka unatazama Meza Huru na hewani tunazungumzia kuhusu sheria ya maudhui mtandao. Tunataka kuweza kufahamu undani wake nini ilivyo na namna ambavyo inakugusa wewe, na mwisho siku kuweza kuhakikisha kwamba unaitumia vizuri ili kuepukana na mambo mengine ama lolote ambalo linaweza kutokea. Vipi kwa wale ambao wameenda tofauti na sheria inavyotaka? Kwanza, wapo ambao umeshawakamata na kuwachukulia hatua au bado?
Kwa kifupi ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano, haihusiki na kukamata watu. Sisi kama alivyosema dada Vitalia, tunatoa elimu. Na hizi sheria sio kwamba ni kitu kigeni. Mimi ningependa tu wananchi wajue kwamba tunasema mtandao. Mtandao ni network, yani kwamba ni jumuiko ya wananchi. Yale yanayofanyika mtandaoni mule hayana tofauti yoyote na maisha yetu ya kihalisia tunayokaa.
Kawaida.
Hapo tofauti kabisa. Ukisikia mtu kwamba ametuma pesa na mwingine amepokea kwenye mtandao, ni sawa sawa unavyotuma pesa kwa kawaida, au namkabidhi mtu nipelekee sehemu fulani. Ukisikia mtu ameiba pesa kwenye mtandao, ni sawa sawa na mtu anavyoiba pesa kwa kawaida. Kwa hiyo kama kwa kawaida hutakiwi labda kutukana kwenye mtandao, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha kwenye mtandao ni ya kihalisia kabisa, ni yale yale tunayoishi.
Isipokuwa wananchi tunawasihi kwamba wazingatie hizi kanuni na sheria za nchi, kwa maana kwamba sheria, kanuni imeelezea wazi wazi kwamba unapopata taarifa za kizushi, taarifa za kichochezi, ukizitunga hutakiwi kuziposti. Kwanza hutakiwi hata kutunga kwenyewe. Kwa hiyo unapopata labda taarifa za kizushi, wakati mwingine na wewe pia kama mwananchi hutakiwi kuzirusha kwa mtu mwingine. Pale TCRA tulikuwaga na kampeni siku za nyuma, tulikuwa nasema ukipata taarifa za kizushi, za kichochezi, za uongo,
Usinitumie.
usimtumie mtu mwingine, badala yake uzifute, uzidelete kabisa. Kwa hiyo hii mitandao tunaongelea kama vile kuna kitu cha kutisha, lakini mitandao imerahisisha maisha ya wananchi. Mitandao hii mifumo ya mitandao imeboresha huduma nyingi sana za aina mbalimbali kwa taifa letu na imeokoa muda wa wananchi. Pale awali utakuta mwananchi anaenda kuchukua hela benki, utakuta nakaa masaa 4 hadi masaa 6 yuko benki ili achukue 10,000. Sasa hivi ni kwa sekunde tu, ukiingia kwenye simu yako unatuma pesa na mwingine anapokea, au unachukua pesa kwenye benki ukitumia simu yako hapa hapa, hujasafiri, hujakaa kwenye foreni. Watu wengine utakuta saa 6 usiku umeme umezimika. Hutakiwi kwenda TANESCO sasa hivi saa 6 usiku, hata ingekuwa mchana. Ni simu yako unanunua umeme kwa sekunde. Kwa hiyo haya maudhui yameongeza pia wigo wa wananchi wa kupata habari za aina mbalimbali. Kwa mfano, zamani wakati tunapata uhuru tulikuwa na kituo kimoja cha redio. Kipindi kile kilikuwa naitwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Sasa hivi tuna vituo vya redio 160 na zaidi. Unaona? Kwa hiyo wananchi wana wigo mpana sana na nafasi kubwa ya kupata habari. Na yote hii sio kwamba vinakuja kwa bahati nasibu. Hiyo sio bahati nasibu, ni sera nzuri ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukiangalia kwa mfano serikali ya awamu ya 5, hivi vitu vingi, yani vyombo vya habari vimeongezeka kwa kasi kubwa sana kwa miaka 5 iliyopita. Hata kwenye mitandao utakuta kuna vyombo vya habari vingi zaidi kuliko miaka mingine iliyopita. Kwa hiyo hizi fursa ni kubwa, wananchi wamewekeza. Hivyo vituo vya redio 160 hivyo vimeajiri watu wengi sana, ni sehemu ya ajira. Vituo vya television wakati tunapata uhuru hatukuwa nacho hata kimoja, 61. Lakini sasa hivi tunavyo vituo vya television 47 vimeajiri watu. Kwa hiyo maisha yamerahisishwa, watu wameacha kusurubika. Ukisikia zamani kulikuwa na pia uporaji mishahara ya walimu mikoani huko, utakuta gari limetekwa, mishahara yote imeporwa. Sasa hivi husikii, kwa sababu kuna mfumo wa malipo wa serikali, hela inaenda kwa sekunde. Kwa hiyo mitandao imeleta faida kubwa sana, na biashara za sasa hivi ni tofauti na za zamani. Sasa hivi watu wanapata biashara nzuri kwa muda mfupi, watu wanaposti kwenye Instagram huko, kwenye social media huko, Mtu unachagua bidhaa unayotaka, huna haja ya kusafiri, unatuma hela kwenye mtandao, zinafika kwa sekunde, unapostiwa mzigo wako unapokea. Kwa hiyo mitandao imeleta faida kubwa. Watu wengine wanapata elimu kwenye mitandao, elimu mbalimbali, watu degree zao, diploma zao wanapata kwenye mitandao. Zamani hivi vitu havikuwepo, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajulikana kwa viwango vya dunia, ITU kule Geneva. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulikuwa kwenye bodi ya usimamizi wa masafa duniani kule ITU kwa zaidi ya miaka 15 20. Kwa zaidi ya miaka 15 20 tulikuwa kule ITU kama mojawapo ya nchi wanachama wa bodi wenye kupanga maamuzi ya usimamizi wa masafa. Kwa hiyo Tanzania, ITU kule Geneva inaitambua Tanzania Kwamba imewezesha wananchi mpaka vijijini kabisa. Vijijini kule utakuta hakuna hata majengo ya benki, lakini kwa kutumia mifumo ya mtandao wa kutuma na kupokea pesa ambao umebuniwa na TCRA, wananchi sasa hivi karibu milioni 25 wako kwenye benki. Benki hizi sio benki za majengo yanayojengwa, ni benki ya simu ya mkononi. Wananchi ambao zamani walikuwa hawajui benki ni nini, sasa hivi wanatuma na kupokea pesa. Ndio maana miezi michache iliyopita Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi zote barani Afrika na nchi za Kiarabu, tumefanyia hapa Dar es Salaam. Kisa sababu ni kwamba ITU walitaka hizi nchi za Afrika zije kujifunza hapa Tanzania namna ya kuweka hii mifumo ili wananchi waweze kufaidika, hasa hasa mpaka kule vijijini.
Sawa sawa. Maoni mbalimbali pia ya watazamaji kupitia njia ya mtandao, maana tunagusia kuhusu sheria ya maudhui mtandao, lakini pia tunahitaji kuweza kusoma pia.
Ndio.
Ali Mrangi Kigiri Mresa, mdau asiyechuja wa Mabibo Vina, Dar es Salaam, anasema kuhusu hilo. Kwa upande wake anaweza kusema kwamba wengi wao hawafahamu sheria hizo kwa mitandao ya jamii, imekuwa ni tatizo. Lakini Masanja Kanone Wegata Geita ndio wanazifahamu sana, ila tunajisahau tu. Anamwomba Mungu aweze kuepusha na hali ya namna hiyo. Wakati Magoba Charles wa Bagamoyo Pwani, hata yeye anazisikia tu, ingawa anajua zipo, na yote ni kwa sababu hazifuatiliwi na kuweza kuwekwa msisitizo wa usimamizi walioweza kuweka. Utasikia tu kwamba tunawakamata, hayo waliokamatwa hatujawaona, na kila siku maovu ya upotevu wa maadili mitandaoni ni mwingi, lakini hatuoni hizo sheria ambazo zinaweza kuchukua mkondo wake. Labda wataanza leo kwa kuwa wamesema hapo namna ambavyo tumetoka kuzungumzia. Na Simzi kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam, kiukweli anasema anaona kwamba hapana, wengi hawazifahamu. Susi wa Susi wa Mwaluku Mpanda Katavi, ila kwa sasa yuko Usea Upindwe, wengi hawana elimu kuhusu mitandao hiyo na kuhusu sheria hiyo, na wanahitaji kuweza kuelimishwa zaidi kupitia vyombo vya habari. Vital, wengi wamesema hawana ufahamu kuhusu sheria hizi na wanahitaji kuweza kuzijua, wanahitaji kuzifahamu zaidi sana.
Vipindi zaidi ya 300 tulishatoa kwenye redio. Tuna vipindi
Na hii mwanzo tumesema kwamba imeanza mwaka 2018, maboresho ni mwaka
18, yes. Na 20, yes.
20.
2020, miaka miwili hii. Hii unalizungumzia vipi?
Labda kama nilivyosema pale awali, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tumekuwa tukitoa vipindi vya elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu hizi
Maudhui mtandao.
maudhui ya mtandaoni na huduma za mawasiliano kwa ujumla. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita tumetoa vipindi zaidi ya 200 kwenye vituo mbalimbali vya radio na television. Na pia tuna machapisho yetu. Kuna kitabu kinaitwa Mwongozo wa Utumiaji wa Huduma na Bidhaa za Mawasiliano. Tunatoa elimu kwa wananchi kwenye vyuo, tunaenda vijijini, tunaenda kwa hiyo sio kwamba ni kitu kigeni. Afu la msingi zaidi ni kwamba ndio yale yale niliyosema pale awali kwamba makosa ya mtandaoni sio kitu kigeni. Ni makosa yale yale ambayo wananchi walikuwa wakifanya, baadhi ya wananchi walikuwa wanafanya siku za nyuma. Tofauti yake ni kwamba wanafanyia kwenye mtandao. Kama mtu ukisikia ametukana, zamani unaongea na mtu unamtukana, sio? Sasa wengine ndio wanatukana kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Au mwingine utakuta amevaa vazi lisilokuwa na staha. Yaani mtu anaonyesha nusu alivyozaliwa yani. Utakuta hizo picha wanazipost kwenye mtandao. Ndio maana hata kitengo cha polisi wanaosimamia hizi sheria, kwa sababu jeshi la polisi hasa kitengo cha mtandao Cyber Crime Unit, kikosi cha makosa ya kimtandao, mtu akiposti picha ya utupu au nusu utupu mtandaoni anachukuliwa hatua. Nadhani baadhi ya wananchi wamewahi kusikia kwamba fulani ameposti picha ya vazi lisilokuwa na staha, amewekwa ndani. Wengine wanajihusisha na wizi kwenye mtandao. Sio kwamba hawajui. Kila Mtanzania Hata yule ambayo hajakanyaga darasa la kwanza, ukisema wizi ni kitu gani, atasema ni kosa. Kwa hiyo wanafanya hayo makosa, wengine ndio hao wanaokamatwa na jeshi la polisi, wanafikishwa mahakamani kwa hiyo ningependa wananchi waelewe kwamba tunaposema makosa ya mtandao ni kwamba ni makosa yale yale ya ambayo watu wanafanya kwa kawaida. Hutakiwi kumdanganya mwenzio au kulaghai kwamba ile namba imeharibika, hizo pesa naomba nitumie kwenye namba hii. Watu wanaibiwa. Na kwa mfano Katavi walikamatwa vijana 20. Mwanza walikamatwa tena vijana wengine 18. Na wakikamatwa wanaanza kulalamika. Lakini juzi hapa tuseme mwezi wa tatu nilikuwa Lindi, walikamatwa wavulana watatu, wasichana watatu, wako kwenye nyumba ya kulala wageni, wana laptop zao, wana line zaidi ya 40 za simu, wanafanya uhalifu. Walikamatwa wakati niko maeneo hayo hayo. Sasa sio kwamba wale hawajui, wanajua kwamba ni makosa. Wenzao wanatengeneza pesa kihalali, wanainua kipato kwa wingi. Kwa mfano sasa hivi tuseme kwa mwezi mmoja hela inayozunguka kwenye simu za mkononi miamala haifiki hata hela ya kawaida ya benki. Ni hela nyingi sana. Utakuta bilioni 13 labda na milioni mia na trilioni 13 na bilioni 600. Trilioni 13 na bilioni 600 zinazunguka kwenye simu za mkononi kila mwezi. Watu wanatuma na kupokea. Hiyo ni pesa nyingi sana, haijawahi kutokea. Na sasa kwa sababu hii mifumo inatambulika, ndio watu wengine utakuta watu wakienda Geneva kule Uswizi kutaka kujifunza haya mambo ya mawasiliano, wanasema nendeni Tanzania. Ndio maana hapa tumekuwa tukipokea wageni karibu kila mwezi. Kwa hiyo Tanzania imepiga hatua kubwa sana, na wananchi wajue kwamba huu uhuru waliopewa na serikali yao huu, ukienda nchi zingine haupo. Huwezi kukuta vituo vyote hivyo vya redio 160 kwenye nchi moja. Huwezi kukuta vituo vya televisheni 47. Makampuni ya simu za mkononi haya tunayo sasa hivi 6. Nchi zingine humu mwa Afrika kuna kampuni moja tu ya simu moja. Alafu hata mtandao wenyewe, kutumia mtandao utakuta wananchi wengi hawana uwezo wa kutumia, wanadhibitiwa. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba serikali yetu inatupenda, na TCRA, serikali yetu kupitia TCRA imewekeza kwenye hii mifumo, imewekeza, ndio maana tunapata huduma kwa urahisi, kwa muda mfupi na kwa ubora unaostahili
Nakushukuru sana mtazamaji wa ITV. Sheria ya maudhui mtandaoni ndio ambayo tunalizungumza hapa, na namna ambavyo inazungumzwa inaonekana kwamba ni kitu rafiki kabisa kwa jamii.
kabisa.
Kwa nini? Tutakaporejea tutaweza kulizungumzia hili kwa undani zaidi. Kwa sasa tupate kushuhudia maoni mbalimbali ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wanazungumzia nini kuhusu sheria ya maudhui mtandaoni. Karibu.
Kulingana na mambo yalivyo ya utandawazi, hususan katika jiji la Dar es Salaam au nchini Tanzania, katika sheria hizi za mitandao, nafikiri elimu haijafika barabara kwa wale wadau wanaotumia. Nafikiri hata katika vyombo baadhi, wale wanaomiliki vile vyombo nao hawajatoa ile elimu iwafae hasa wale watumiaji wao. Nikichukulia mitandao ya kijamii kwenye Facebook na nini Twitter, si ndio bwana, WhatsApp hizi, watu wanatumia mitandao vibaya, tofauti na elimu ambayo unaweza ukaipata kwenye mtandao au unaweza ukaitoa kwenye mtandao. Jumbe nyingi sana zimekuwa ni za vioja vioja.
Ni jumbe za ajabu. Huwezi kukuta jumbe za biashara zikashaini zaidi kuliko jumbe za mapenzi na muziki. Sasa Watanzania wengi elimu zetu duni, elimu chini. Kwa hiyo mpaka elimu imfikie vizuri kwelikweli, panahitaji uweredi wa kutoshelezwa kielimu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kwa maoni yangu ni kwamba elimu bado haijawa bora kwa watumiaji na wamiliki vile vile, jinsi ya utoaji na upokeaji.
Sasa neno lako kwa mamlaka ya mawasiliano ambao wao ndio wanasimamia hili swala, unawaambia nini? Nini kifanyike kuhakikisha kwamba elimu inafika zaidi kwa watu?
Ya, mimi TCRA ushauri wangu wao ndio wanaogawa umiliki wa hivi vitu kwa wadau mbalimbali. Kama TCRA wao ndio wanaotakiwa wawe chombo cha kwanza kutoa elimu kubwa zaidi kwa wadau. Wakipata elimu kubwa kwamba TCRA inataka nini, TCRA inasema nini, mtu hawezi akamsifia mke wa mwenzie katika mtandao, kwa sababu inajua, inaeleweka kabisa kwamba kufanya hivi ni kero kwa mwenye mkewe, ni kero kwa mwenye mume wake, ni kero kutoa neno ambalo linaashiria tusi, sawa. Maana Kiswahili kimetanuka sana sasa hivi. Watu wanatumia maneno ya zamani ambayo yalikuwa na maana kamili kuashiria kitu fulani. Kwa hiyo TCRA kama watakemea vile vitu wao wenyewe kabla ya hao wenye mitandao yao, kwa sababu wenye mitandao sasa hivi wanafungiwa. Kafanya kosa, amelitambua kama kosa au hakulitambua, lakini TCRA wanachukua hatua kulingana na udhibiti wao. Lakini wao pia TCRA wanatakiwa wawe chombo cha kwanza kutoa elimu kwa watumiaji.
TCRA wamekuwa wakifanya hivyo, lakini wakitumia mitandao, wakitumia maendeleo ya teknolojia kupitia mitandao mbalimbali. Unadhani kwamba hiyo inatosha au kuna njia nyingine inapaswa kuwafikia zaidi wananchi, hasa wale wa chini?
Ni wengi, kwa sababu wengine tunatumia simu, lakini kuna wengine hawasomi magazeti. Kwa wao wanaotumia simu, kuna wengine hawajui kusoma. Lakini sidhani kama mtu asiyejua kusoma anaweza akawa hasikii. Wapo ambao hawajui kusoma, hawaoni na hawasikii, lakini wengi wao hawajui kusoma lakini wanasikia. TCRA wakijitosheleza katika vyombo hivi vya kwenu ambavyo wao ndio wanawagawia nyinyi mamlaka za kutumia, wafunguke zaidi, wawe wanapatikana muda wote mara zote. Vipindi vyao wanaweza wakawa na vipindi maalum vya TCRA kuelimisha jamii katika utumiaji wa vyombo kama mitandao.
Meza huru.
Bwana, kuhusu hizi sheria za TCRA, naona bado elimu imekuwa ndogo sana kwa wananchi, hususan wananchi wa Dar es Salaam. Yaani vyombo vya habari hawasikilizi sana sana. Ni mara nyingi wangekuwa wanatafuta vipindi maalum haswa ITV. ITV ujue ina mambo mengi sana, wananchi sana wanaikubali sana. Kabla taarifa habari pale wanapopata muda wa taarifa habari, kabla taarifa habari haijafika, inatakiwa kwanza kuna kipindi maalum. Watu mara nyingi watu wanategea sana kwenye taarifa habari ya ITV. Yaani nadhani labda ni Tanzania hii asilimia 95%, yani ITV saa 2 lazima taarifa habari kwanza isikilizwe, waangalie kwenye TV. Kwa hiyo pale kuna na kipindi kama dakika 5 tu hivi cha kuwakumbusha sasa una hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa hivi watu sasa hivi wapo busy, wapo busy, wapo busy sana.
Meza huru.
Kutoa adhabu ni jambo zuri kwa sababu mtu arudie, lakini unapodhani sheria imewafikia watu, watu wanajua.
Nadhani watu wanajua, ndio. Na kama wanajua, nadhani hizo sheria zinazoambia raia nazo viongozi wanazozisema, nadhani watakuwa wanazifuatilia. Kama sometimes unakuta mtu anaandika message za matusi sio nzuri, au unakuta mtu anaangalia kama vile unavyosema movie za mbele, mtu anavaa nguo ambayo sizo, afu na watoto wadogo nini, haipendezi.
Okay, sasa kwa hali hii ambayo inaendelea, tumeona vyombo vya habari vinaadhibiwa, watu pia ambao wanachangia mitandaoni wanatumia lugha ambazo sio, kwa hiyo inaonekana bado uelewa haujafika. Wewe unashauri nini katika hili?
Da. Huo nadhani watu wataweka changamoto, nadhani pia inaweza akawa watu wakafuatilia msimamo.
Neno lako kwa TCRA unawaambia nini wewe?
Kwa TCRA da, hao itabidi wafuatilie kama alivyopanga mheshimiwa kuhusu mifuko isitakiwe na kweli ikapotea. Pia inawezekana nadhani.
Meza huru.
Sheria zinawafikia, ila sema tu wanao nani wale ndo wanakosea maadili.
Kivipi hapo?
Maana unaona utakuta ni msanii bado anatoa nyimbo ambayo yani hata kwenye ujamii kwa muonekano bado haimfikii hata mlengo wa kujua kwamba hii nyimbo je, nikitoa msanii au muangaliaji ataionaje. Lakini bado wanatoa, sheria zipo zinatolewa, lakini tuseme tu wasanii wetu wenyewe ndo wanakiuka maadili.
Okay.
Na tukienda kwa upande wa vyombo vya habari, tumeona baadhi ya matukio ambayo yanatokea kwamba watu wanafanya kinyume na mamlaka inavyotaka, si ndio? Unadhani hii hali inasababishwa na nini?
Hiyo ni wanani wenyewe tu, tuseme wananchi wenyewe ndio wanavyoangalia kusema sheria zinatolewa kiukweli unazoona, lakini tuseme wenyewe ndio wanakosea tu mamlaka.
Sasa kwa situation kama hizo kwamba watu ambao labda wanafanya makusudi kama unavyosema, unadhani nini kifanyike ili kuendelea kudhibiti haya masuala?
Ni tuseme serikali tu isimamie, serikali isimamie ili ione kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika ndani hapo, maana viigo vinatolewa lakini bado wanakiuka watu masharti. Kwa hiyo sheria itumike tu.
Meza huru.
Unajua mitandao ya kijamii, kwanza wengi wanaoingia katika mitandao ya kijamii wanachipukia. Ni kizazi ambacho kilikuwa hakina elimu na mitandao ya kijamii, wanakuja tu wanaikuta mtaani, wanapata smartphone. Maana smartphone unaweza ukaingia nayo kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kwa hiyo unakuta pale mtoto anapopewa uhuru, unakuta anakimbilia kule moja kwa moja, lakini hana elimu na ile mitandao ya kijamii, hajui nini maana yake, hajui kazi yake, lakini ili mradi aposti chochote anachokijua, hajui kwamba kinamletea madhara yeye. Lakini pale pale anapokosea, anapompa elimu ndo anapojua. Kwa hiyo cha kufanya, sheria ziwe wazi, zijulikane kwamba ukifanya hivi kosa yake ni hili hili na sheria yake ni hii, na unafungwa kwa kifungo hichi hichi. Sheria iwe wazi, yani kila mtu ajue, na iwe nani, na hata vyombo vya habari vile vinatoa matangazo, yani zile sheria zinakuwa free, yani zinaonekana mara nyingi, yani ili watu wazijue.
Tumekuwa tukiona mamlaka husika kama TCRA wakitoa maelekezo sawa kwamba nini kifanyike, watu watakaofanya hichi wataadhibiwa hivi, mambo bado yamekuwa yakiendelea. Sasa hapo kuna nini kipo nyuma yake hapo?
TCRA, unajua mitandao ya kijamii ina watu wengi sana, yani watu wengi. Kwa hiyo TCRA huwezi ukasema ana uwezo wa kufuatilia huyu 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 huyu. Ni wengi wanaotukana, wengi wanaoposti vitu vibaya ambavyo vimekatazwa. Lakini TCRA wao wanadili na kile kitu ambacho yani kinaonekana hichi kimezidi, is too much, yani kimeshakuwa too much. Kwa hiyo inabidi afuatiliwe, ndio unakuta TCRA wanaenda wanamfuatilia mtu, wanamkamata. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine, hata yule anayekamatwa aweza kuwa sio mwenyewe amefanya makosa, wako wengi wanafanya makosa. Lakini kwa sababu yeye ndo amekamatwa inabidi ahukumiwe.
Neno lako sasa kwa jamii katika kufuatisha yale sheria na yale ambayo yanapangwa na mamlaka husika, wewe unawaambia nini wanajamii wote, vyombo vya habari, watu wa blog hizi, neno lako kwao?
Mimi naweza nikawaambia watu wa blog, vyombo vya habari, radio nini, kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kutoa sheria ziwe wazi, watu wazijue. Hata yule anayeingia katika mitandao ya jamii, yani hata yule anayetaka kujiunga katika mitandao ya kijamii awe anapewa elimu, awe na elimu kwanza, na naingia huku nafanya nini, huku kuna nini, huku kuna nini. Unajua saa nyingine tusilalamikie tu vyombo vya habari sijui nini, lakini saa nyingine hata jamii nayo inachangia mtaani. Nategemea mtu amekulia kwenye makuzi gani, ana elimu yoyote, anakuja anapata simu tu anaingia pa anafanya mambo yake bila mpangilio.
Meza huru.
Hilo swala mimi kwa upande wangu naona sio sahihi, kwa sababu wananchi wanatakiwa wazingatie zile maelekezo yote yaliyotolewa na mamlaka husika ili kuepusha upotofu na kutoa taarifa zisizokuwa na maudhui sahihi katika jamii.
Tumekuwa tukiona pia vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo, baadhi ya mitandao kwamba wanakutana na hizo changamoto za kutotimiza yale ambayo TCRA wanakuwa wanayafanya licha ya elimu kutolewa kwao. Unadhani hali inasababishwa na nini?
Mimi naona ni kuna baadhi ya watu hawajakuwa na uelewa ule juu ya taarifa sahihi ni zipi, wana taarifa sahihi wazifanyie kazi. Wengine wanazipuuzia, wengine hawazijui, wengine ni uzembe tu. Lakini mimi napendekeza kwa maoni yangu mimi, watu wamiliki wa hizi blogs na wananchi tu wote wa kawaida na watumiaji wote wa mitandao ya kijamii wafuate zile sheria zilizowekwa ili kuepusha matatizo mengine kama haya.
Wewe hujawahi kuwa muhanga au hujawahi kufanya jambo lolote ambalo ni tofauti na nani na sheria hizi?
Hapana, kwa upande wangu sio mtu wa mitandao sana.
Naam, ni maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na kile ambacho tunazungumza siku ya leo, sheria, maudhui ya sheria mtandao. Ndio jambo ambalo tunalizungumza kwa sasa. Mengi umeweza kuyasikia, lakini nataka kuweza kufahamu namna ya usajili katika eneo hili imekaa vipi. Karibu.
Asante mtangazaji. Kulingana na kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2020, kanuni hizi zinamtaka mtu yoyote awe mtu yoyote, kampuni au NGO or whatever, anayetaka kutoa huduma ya maudhui mtandao ajisajili katika Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania. Na maudhui hayo yanaweza akawa yanatoka kwa mfumo wa blogs. Blogs tunasema mitandao ya blogs, au kwa online television, online radio na wale wa social platform kama hizi tunaita majukwaa ya kijamii ambapo watu mbalimbali wanatoa mada mbalimbali wanachangia.
Sawa, blog hivyo.
Na usajili huu unafanyika Mamlaka ya Mawasiliano kama nilivyoeleza hapo awali, na usajili unafanyika kwa kujaza fomu maalum. Fomu inapatikana katika kanuni za maudhui ya mtandao, na vile vile ukitembelea katika website yetu ya TCRA kuna fomu hiyo inapatikana. Unajaza fomu, unalipa application fee ambayo ni laki, kuna wanaolipa 100,000 na 50,000, inategemea na aina ya leseni. Then mamlaka itaangalia kama unafaa kupewa leseni utapewa, kama hufai utajulishwa sababu ya kutopewa leseni.
Tunaweza kujua pia vigezo na masharti katika eneo kwamba nataka kwenda kujisajili, napaswa kuwa na nini na nini, ni vitu gani muhimu ambavyo vinaweza kuniwezesha kwamba nikapata usajili.
Usajili pamoja na kujaza fomu unatakiwa uwe na sifa ambayo sifa hiyo tunaangalia kuna viambatanisho. Mfano kama wewe ni kampuni unatakiwa ulete hati ya usajili wa kampuni yako, yani unasema certificate of incorporation, uthibitishe uraia wako kama ni Mtanzania. Vile vile kwa wale wanaomba leseni za utoaji wa habari na matukio, news and current affairs, kwa wao wanatakiwa vile vile kuleta hata ile sera ya uhariri wa vipindi, kwa sababu watu wa habari ni kitengo serious kama tulivyosema. Hao wanatakiwa kuleta ile sera ya uhariri, wanatakiwa walete tuone watu wao, CV za watu ambao watakao waajiri, ili tuweze ku encourage kuna hiyo professionalism, yani taaluma ya uandishi wa habari iwepo katika hiyo utoaji wa huduma yako. Lakini kwa watu wanaofanya entertainment na hizi religious or research, kwa wao hivyo vigezo vya kutoa ile CV na nini vimeondolewa.
Asante sana. Tukigusia kuhusu sheria ya maudhui mtandao, nataka kuweza kufahamu maudhui gani yasiyostahili kuwekwa mtandaoni, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo navyo tunahitaji kuweza kuvijua.
Ndio. Asante sana ndugu Mgeta. Kabla sijaongelea hapo, ningependa tu kuongezea alichoongelea dada Vitali hapa kwamba wale ambao wanatumia hii mitandao ya kijamii wanaotakiwa kusajili pale TCRA ndio wale wanaotumia hii mifumo kama chombo cha habari kuhabarisha wananchi wengine, jamii. Sio kwamba wale watumiaji wa kawaida WhatsApp, Instagram au Facebook au kuwasiliana na ndugu yako au rafiki yako. Watumiaji wa kawaida hawana lazima ya kusajili.
Na yes, kama nilivyosema awali kwamba yani ukiangalia maana ya maudhui kwenye kanuni, wanasema ni maudhui yale yanayotoka toka kwa mtoa huduma kwenda kwa jamii, yani kwa public. Mimi nikimtumia message Mwakanjala, hii sio maudhui ambayo yanazungumziwa kwenye kanuni.
Utumiaji wa kawaida na rafiki zako na ndugu zako, ile Instagram, Twitter, Facebook, wewe mwananchi wa kawaida unatumia, isipokuwa hutakiwi kupost vitu ambavyo havina star, havitakiwi.
Uhusiki.
Yani ni hilo tu kwamba unatakiwa utumie vizuri, lakini hautakiwi kusajiliwa kwa mtumiaji wa kawaida. Lakini yeye Tumia ile kuhabarisha wananchi wengine na jamii, ndio anatakiwa kusajili.
Sawa sawa. Tumegusia pia wakati tunaongezea hili tukasema yapi ambayo hayastahili kuweza kwenda kabla hujajibu, hujaongezea hapo.
Sawa.
Naam.
Tuseme maudhui ambayo hayastahili kupakiwa au kupost kwenye hii mitandao, kuchapishwa kwenye hii mitandao, ni baadhi yake ni maudhui yanayo, kwa mfano, yanayohamasisha vitendo vya ngono na masuala ya mapenzi ya jinsia moja, masuala ya ugoni, ukahaba, hayo yote au ubakaji hayastahili, hayatakiwi kuposti.
Chapishwa.
Pia maudhui yanayoshusha heshima ya mtu au utu wa mtu mwingine, au yanayoingilia faragha ya mtu, confidentiality ya mtu, hutakiwi kuweka kwenye mtandao, kuyaposti.
Ya posti.
Mengine ni maudhui yanayohamasisha uvujaji wa sheria za nchi au kutishia usalama wa nchi. Mengine ni maudhui yanayohamasisha shughuli za jinai, biashara ambazo ni haramu. Na mengine ni maudhui yanayofanya umma ukaingia katika mtafaruku au taharuki.
Taharuki.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yapo mengi au maudhui yanayodhihaki dini ya mtu mwingine. Mengine ni matumizi ya lugha chafu yenye kuleta fedheha. Kwa hiyo kama nilivyosema pale awali, ni makosa haya haya ya kawaida, isipokuwa zamani mitandao ilikuwa haipo, kwa hiyo yakawa haitumii huo mfumo wa mtandao kufanya hayo makosa, na sheria ndiyo ile ile, isipokuwa kwenye mfumo wa mtandao kwa sababu haikuwepo, ndio maana inaonekana kama ni sheria mpya, watu wanahamaki, wanaogopa. Lakini hii sheria, hii mifumo imerahisisha maisha ya watu kwa kiwango kikubwa sana na imeboresha maisha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kumbuka tunagusia kuhusu sheria maudhui mtandaoni, ndilo jambo ambalo tunalizungumza, na tumegusia pia kuhusu namna ambavyo maudhui gani hayastahili kuweza kutumika na namna ya usajili pia tumeweza kuzungumzia hii. Lakini imejikita kwenye nini haswa katika jambo hili? Pindi ambapo inapotokea wale ambao wanatumia mtandao kiutofauti na maudhui yanavyotaka. Mwanzoni tulizungumzia mkasema kwamba sheria zipo zinatumika na watu wanawajibika kutokana na hiyo, lakini naona kwamba bado ni matendo ambayo yanaendelea kuweza kutokea siku baada ya siku. Vipi hili nadhani mmeliona, hatua gani zaidi ambazo zinachukuliwa ili kuweza kudhibiti hali hii ili kuipatia nguvu hii sheria ya maudhui mtandaoni? Karibu Vita.
Asante. Katika kanuni, kwa mfano naanza na usajili. Kanuni zinaeleza kwamba ni lazima usajili ili uweze kutoa huduma ya maudhui mtandaoni. Usiposajili TCRA ni kosa la jinai ambalo sheria inasema ukikamatwa ukapelekwa, process zote zikafuatwa, ukapelekwa polisi mahakamani kwa kutwa na hatia, unaweza ukapata adhabu ya kulipa faini isiyopungua milioni 5 au ukaenda jela kwa kipindi cha miezi 12, miezi 12 ambayo ni mwaka mmoja, hapo kwenye usajili. Lakini kuna makosa mengine ambayo yapo kwenye yale ambayo hayaruhusiwi kufanya, aliokuwa anaelezea Mr. Makanjala. Maudhui ambayo hayaruhusiwi kuposti. Ikitokea umekutwa na hatia kwa kuchapisha yale maudhui ambayo hayaruhusiwi na kanuni, na yenyewe ni kosa la jinai. Taratibu za jinai zitafuatwa ambazo tunajua unaanza polisi then mahakamani, ukikutwa na hatia utapata adhabu ambayo nayo ni faini isiyopungua milioni 5 au kwenda ndani kwa kifungo kisichopungua miezi 12. Na hii ni kwa kwenye maudhui, na kuna watu ambao sisi kama mamlaka mahusiano tumewapa leseni watoe maudhui mtandaoni, au nao vile vile wanafanya makosa haya nilivyosema. Kulingana na hizi kanuni, kama tumekupa leseni, TCRA wamekupa leseni, let's say ni ya online TV, Ikatokea wewe katika online TV yako una post vitu ambavyo sheria inakataza, kulingana na hizi kanuni unaweza ukaitwa katika kamati ya maudhui ya mamlaka ya mawasiliano ukasikilizwa na kamati ile ya maudhui mtandao ya maudhui ya TCRA. Sasa itakupa adhabu kulingana na utakavyokuwa, kulingana na ushahidi wako utakavyokuwa umetoa. Hapo adhabu haijawekwa maalum. Na kuitwa na kamati peke yake hakuja, yani sheria haijazuia kwamba uitwe na kamati tu. Unaweza ukaitwa na kamati na vile vile unaweza kwa upande unaweza ukachukuliwa hatua za kijinai. Yani kuna pande mbili, unaweza ukachukuliwa hatua za kijinai au ukaitwa na kamati. Hawa ni kwa waliopewa leseni na mamlaka ya mawasiliano. Lakini kwa watumiaji wa kawaida ambao hawana leseni, wao ni kosa, ni makosa ya jinai moja kwa moja, taratibu za kijinai zinachukua nafasi yake.
Haijawahi kutokea kwamba vyote vitu vikaenda kwa pamoja,
Ikatokea
huyu mtu amekosea, lakini vyote kwamba yuko katika jinai, lakini pia na sheria na kamati pia imemwita na kuchukua adhabu.
Kamati pia ni sheria hiyo.
sheria ni moja, ukisoma inasema may the, yani kuna ile neno tunasema kisheria may, kwamba unaweza ukaitwa na kamati au ukachukuliwa hatua za kijinai.
Au
Ukiitwa na kamati itakuwa of course kwa vile wewe una leseni na nini, itakuwa ni kama zile nani za kimadai, yani ni civil procedures. Lakini ikitokea umefuata procedure, umeripotiwa kijinai, utachukuliwa hatua za kijinai.
Mtazamaji wa ITV, wakati tuna shiriki pamoja kwenye meza huru kuhusu sheria maudhui mtandao, inawezekana una jambo unataka kushiriki nasi, karibu waweza kupiga simu kupitia 0767 444 701, 0767 444 701, ukashiriki nasi vizuri zaidi hapa, na tambua kabisa namba hiyo unaweza kuiona hapo kwenye luninga yako kwa muda huu. Lakini maoni mbalimbali ambayo naweza kuyasoma kwa sasa hivi. Isa Amir Shemkwara toka Muheza Tanga, baadhi hawafahamu, labda elimu itolewe kila mkoa, kila wilaya. Ni maoni ya watazamaji. Voiceley Joakim kutoka Zanzibar Unguja, naamini kwamba baadhi yao hawajui. Robert Shan mkazi wa Mabogini Moshi, asilimia kubwa uelewa haupo na hilo linasababishwa na kutokuwa na maarifa ya kitu husika. Kwa hivyo ni vyema kabla mtu hajaamua kuweza kufanya jambo lolote ahakikishe amepata maarifa kwanza kuhusu kitu hicho. Furaha James Njile wa Geita, wengine wanafahamu sheria za mitandao lakini wengine hawajui sheria hizo ziko vipi. Wakati Isaac John Mrope, hapana, wengi hawatambui kabisa kuhusu sheria hizo, akiwemo na yeye anasema kwamba ndo mara yake ya kwanza kuweza kusikia kutoka hapa. Ni kuhusu sheria maudhui mtandaoni, hilo ndo kubwa ambalo tunalizungumza kwa wakati huu. Elimu, elimu, elimu.
sawa, lakini mimi pia ningependa kusisitiza kwamba kwenye hii mifumo ya mitandao, WhatsApp, Instagram, Twitter, wale watumiaji huwa wengine wanakuwa kwenye group, mwingine anakuwa kwenye mfumo wake Twitter, Instagram yake.
Naam.
Wewe mtumiaji unapopost kitu, sheria hii unawajibika kwa hii sheria kwa kile ulichoposti. Kama uko kwenye grupu, zile grupu zile kuna mtu anaitwa administrator, msimamizi ya ile group. Kama mtu ameposti kitu kisitofaa kwenye group, yule mtu atawajibika. Lakini pia administrator wa hii group, wa hiyo group, naye anawajibika kisheria. Kwa hiyo wale wasimamizi wa hii mifumo hii social media wawe makini na wananchi wenzao ambao wako kwenye hizo group, kwamba wawaeleze kwamba hawatakiwi kupost kitu kisichofaa.
Naam, tutaendelea katika eneo hilo.
Sawa sawa.
Somali toka Arusha, karibu sana ITV.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza masuala ya mtandao ni mazuri sana, kwa sababu kuna watu wengi wanaposti vitu vibaya, lakini sasa bila elimu watu wanaona kama kwa nini kimeletwa wakati wa uchaguzi.
Naam.
Inabidi watu wanajisikia vibaya, kwa nini kisiletwe kabla ya mambo ya uchaguzi kukaribia?
Yaani watu wanajioji sana, lakini kiukweli ni wakati mzuri wa kuleta vitu kama hivyo, maana watu wanaposti vitu vingine hata huwezi kuangalia.
Nashukuru sana, endelea kutazama ITV Super Brand Africa Mashariki. Naam, nao nafasi pia mtazamaji kushiriki kwa kupiga simu kupitia 0767444701 kama namba ambavyo inapita hapo chini, na una jambo lolote basi wakati ndio huu ili kuweza kupata ufafanuzi wa jambo hilo. Naam, tumemsikia. Karibu.
Yeah. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kanuni hizi hazijaja 2020 kwamba ni kanuni mpya, zilikuwepo toka 2018 na wote tunajua mwaka 2018 hatukuwa na uchaguzi wowote hata sio wa serikali za mitaa wala
2019 hatukuwa na uchaguzi pia.
2019 tulikuwa na local government, lakini ziko toka 2018.
Yeah.
Na hivi vitu vinavyokataliwa hamna kitu kipya, yaani vimeelezewa tu kwamba vimepewa, vimefafanuliwa. Ukisema tunasema umesema usiposti picha zinazohamasisha mapenzi, tunamaanisha nini? Kilichoongezewa kwa sasa ni kuelezea ni hiki tunachosema tunamaanisha nini, lakini hizi kanuni zilikuwepo toka mwaka 2018 na hatukuwa na uchaguzi by then. Lakini katika usimamizi wa hii miaka miwili ikaonekana kwamba kuna vitu mapungufu tu, yani challenge za kawaida. Ndio maana zikaja sasa kwa uandishi upya na zikiwa zimefafanuliwa vizuri 2020.
Sawa, wakati huo pia ulikuwa unaendelea kuzungumza kabla ya kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Bwana Somali. Naam.
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia tu kwamba wale wanaosimamia hizo groups wawasihi wana wale group members wenzao wale kwamba wasiposti vitu visivyofaa.
Tutarejea kutoka kwako.
Sawa sawa.
Naam, Jeremiah toka Arusha, karibu ITV.
Nimependa mada yenu hapo mnamzungumzia.
Naam.
Nilikuwa nauliza kuhusu sheria mitandao. Sasa mfano kwa sisi ambao wengi wetu hizo taarifa hatuzijui, na kuna wengine wanaendelea kuposti vitu ambavyo hawana uhakika navyo na hawavijui, na wanazidi kukamatwa na wanashtakiwa kupitia hizo sheria, na serikali haijatoa taarifa au haijaelimisha watu kupitia kwenye vyombo vya habari, kupitia kwenye magrupu, kupitia kwenye kila kitu, kwenye social media wanavyosema wao.
Vitu gani?
Mfano kama kuna siku mimi nilifungua, ilikuwa ni Facebook zile video zake, nikaona kiongozi mmoja anasema wa kiserikali anasema nitawapiga wale au anasema nitawapiga hivi. Ile ni kama taarifa ya uchochezi fulani ya kuwasema labda utawapiga watu fulani. Pia mimi nilikuwa naona kama hiyo pia ni hiyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ile ni aina ya uchochezi fulani kupitia hiyo. Sasa kwa nini TCRA wasianze na hao viongozi wa upande fulani wa kisiasa wanaohamasisha vurugu au wanaohamasisha nani za kidini? Kwa nini wasianze na wao na sisi wananchi tuone kwani TCRA wanafanya mfano mzuri na sisi tuweze kuwaelewa na tu understand kitu wanachokinani. Hilo ndo la kwangu tu. Asante.
Asante Jeremiah toka Arusha, naendelea kutazama ITV Super Brand Africa Mashariki. Naam, tumepata nafasi ya kumsikia Jeremiah labda katika hili, karibu.
Ndio. Asante. Nashukuru kwa ndugu Jeremiah, wazo lake ni nzuri. Tuseme lengo kuu la serikali sio kukamata watu wala kuadhibu watu, na pia naamini kwamba wananchi hawatakiwi kufanya makusudi kuvunja sheria eti kwa sababu fulani amevunja sheria. Hapa tunatakiwa tuzingatie matumizi bora ya hii mifumo kwa ajili ya kutengeneza maendeleo yetu na maendeleo ya nchi yetu, sio kushindana kwamba fulani amefanya hivi na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo hizi sheria zipo kwa ajili ya kutulinda sisi na kutuwezesha sisi tuweze kufaidika nazo. Sasa sio kwamba kwa ajili ya wanasiasa kwamba wanashindana, huyo anatukana na mwingine atukane.
Kwa nyongeza tu labda niseme kwamba kutojua sheria hakumfanyi mtu awe asamehewe kosa, ni kwamba hilo kosa umelifanya kwa sababu hukujua sheria. Sheria zipo na ni Toe tu rai kwa mtu ambaye ana uwezo wa kupata, ana uwezo wa kufikia mitandao, kuaccess mitandao. Ni tunategemea ni mtu ambaye ana uwezo vile vile wa kuaccess hizi kanuni, kwa sababu hizi kanuni zinapatikana kwenye mitandao. Zipo kwenye website ya TCRA, hata ukiingia Google, ukigoogle zitakuja. Sasa kama mtu unaweza kupata kutumia mtandao kuposti vitu vingine, kwa nini usitumie mtandao kupata elimu ukajua hizi kanuni
Asante sana. Wakati huo, wakati tunaendelea, nikupe tu taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Praise kugongana na gari aina ya Coaster katika eneo la Duka Bovu, njia panda ya Monduli, mkoani Arusha. Asraji Mvungi ni mwandishi wetu, yuko eneo la tukio na anafuatilia taarifa zaidi. Tutawaletea kadri tutakavyokuwa tunapokea taarifa hii kutoka katika eneo la tukio. Kumbuka unatazama ITV na kipindi 1 ni Meza Huru, na leo tunagusia kuhusu sheria maudhui mtandao. Hili ndio jambo ambalo tunaligusia kwa wakati huu. Samuel wa Kifula, Kibondo, Kigoma, anasema hapo watakuwa na majibu mawili tofauti. Ndio wapo ambao wanazijua sheria na taratibu na ndio wapo ambao hawazijui, lakini kama ni kuoneana hivi, ndio ujumbe ambao ameandika. Wakati Urajabu Msambu wa Kinondoni, Dar es Salaam, wengi wao wanazijua sheria za mitandao, ila wanapofanya makosa kusambaza vitu ambavyo haviruhusiwi, huo ndio utashi wao. Lakini pia mamlaka itekeleze sheria wanazozisimamia. Masuala ya kumiliki line zaidi ya moja litiliwe mkazo pia. Kiukweli ni maoni kutoka kwa watazamaji.
Sawa sawa sawa,
Naam, elimu zaidi inaendelea kutolewa, lakini maoni mengi ya watazamaji ni kwamba wanaona kama vile bado hivi vitu ni vigeni katika utumiaji wa mitandao. Mwakianjala Mwanjala anasema kwamba ni maisha yale yale tu yamebadilika kutoka huku kuwa kawaida na sasa yameingia
kwenda kwenye
kwenye mitandao?
katika mfumo wa mtandao.
mtandao. Ndio.
Nini kifanyike ili mambo yakae vizuri?
Ili mambo yakae vizuri, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba jamii ambayo ndio sisi wananchi tunatakiwa tuzingatie maadili yetu. Hii mifumo ni ipo kwa ajili ya kutuwezesha. Kwa hiyo pale ambapo tutazingatia maadili yetu, naamini kwamba hatutatumia hii mifumo kwa ajili ya kufanya masuala ya uhalifu. Na isitoshe, tayari wananchi wengi sana, idadi kubwa ya wananchi wanajua namna gani wanafaidika na hii mifumo katika huduma zao za kila siku. Pengine tungekuwa na uwezo wa kuwasiliana nao. Kwa mfano, sasa hivi serikali imepeleka umeme kwenye vijiji mbalimbali, maelfu ya vijiji hapa kila kona ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maeneo yote hayo ilitakiwa TANESCO iwekwe wale wakala wa kukusanya pesa kila kijiji, maelfu ya vijiji.
Wakati tunazungumzia kuhusu namna ambavyo umeme umefika vijijini, tupate nafasi ya kuzungumza na Nicholas Liza toka Kilimanjaro.
Ndio,
Karibu ITV.
Halo, habari za saizi?
Njema sana, karibu sana Nicholas.
Napongeza sana hiyo sheria, maana ni nzuri sana. Halo,
Naam, tunakupata, karibu.
asante.
napongeza sana hiyo kuhusu hiyo sheria. Kikubwa ni serikali tu kuweka tu usimamizi ulio mzuri, kwa sababu ukiangalia kwenye television wakati mwingine kunakuwa na picha zingine ambazo zinakuwa sio nzuri, na mimi nilikuwa na shauri serikali ingeweka sheria kali ya kuwabana wale ambao wanaruhusu kwenye televisheni zao vitu ambavyo hazifai hata kwa watoto. Ndio hilo tu.
Asante sana Nicholas toka Kilimanjaro.
Asante,
Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.
asante sana, kazi njema.
Naam, tuko pamoja. Sheria, maudhui, mtandao ndio ambao tunalizungumza.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu.
Kama alivyosema huyo mtazamaji na msikilizaji wetu, ni jambo la msingi sana. Haya mambo tunaona ni mambo ya kawaida, lakini yanamaanisha maisha ya kesho ya taifa letu, mustakabali wa nchi yetu, yanamaanisha mustakabali wa, yani umoja wa nchi yetu.
Mshikamano huu tulionao sasa hivi ni vitu vya kawaida, lakini vinamaanisha mambo makubwa zaidi kesho yake, kwa sababu wananchi wadogo wanapoendelea kuangalia picha za watu wako nusu uchi kwenye mitandao, kifikira wao inaleta madhara. Pia hayo maneno ambayo watu wanaweka kwenye hii mifumo kuhamasisha watu kuasi, kuweka fikra za chuki dhidi ya jamii moja na jamii nyingine, au jamii na serikali. Hivyo vitu havitakiwi kwa sababu kimaendeleo ni vitu ambavyo ni sumu kwenye maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mitandao imesaidia kama nilivyosema pale awali, imerahisisha maisha. Nimeweka mfano wa hivi vijiji ambavyo serikali yetu imepeleka umeme. TANESCO isingeweza kuweka huko mawakala kwa maelfu ya vijiji vyote hivyo kukusanya pesa, lakini sasa hivi ni kwa sekunde tu watu wananunua kwa kutumia simu za mkononi.
Asante, tarejea kwako. Beatus toka Iringa, karibu ITV.
Asante, asante. Na mimi kwa napenda kuchangia kidogo.
Naam.
Swala kweli sheria za mitandao ilitakiwa liboreshwe sana, na hasa nadhani ni usimamizi kama anavyosema mzee wangu hapo. Swala ni usimamizi. Usimamizi ukishaboreshwa na vile ambavyo haviruhusiwi kuwa kwenye mtandao, ikatengenezwa taratibu nzuri aidha ya namna ya kuviondoa, lakini pia namna ya kutoa adhabu. Wawe makini kwenye kutoa adhabu, zihakikishe kwamba adhabu zinatolewa. Zikishatolewa adhabu, zeni na wengine hawatafanya kosa la namna hiyo. Mfano tukiangalia hata kwenye mavazi, mtu anavaa nguo mfupi, lakini tunajifunza wote hapo, tunajifunza kwamba toka shuleni tulikuwa tunaambiwa bwana, shati kama ni mikono mifupi iliyo level fulani, kama ni kaptula au ni sketi angalau ifike level fulani. Lakini kwa nini tunakuja tena watu wazima ukubwani na wengine wasomi kabisa, unakuta mtu ana degree mbili, masters ni, lakini unakuta bado anavaa mavazi ya ovyo, mtu ambaye unategemea kwenye nchi au kioo cha jamii. Lakini vitu kama vya namna hii tunaomba rais, vitu vingine mbona vya kutamka, rais akishatamka tu kwamba mimi nataka mtu nitakayemuona barabarani awe na uvaaji wa mtindo huu, mimi nadhani ni kitu simple tu kitatekelezwa. Weka utaratibu, tuna serikali za mitaa, watendaji wa mtaa wanasimamia, na kitu cha namna utakuta kimetekelezeka. Siku ya siku tunakuwa na nchi nzuri yenye maadili mazuri, na tukishakuwa na maadili mazuri ndipo unapopata na viongozi wazuri, nchi itaenda. Nashukuru kwa hilo.
Asante sana Beatus toka Iringa, naendelea kuitazama Super Brand Afrika Mashariki ITV. Naam, umepata nafasi ya kumsikiliza vyema zaidi Beatus. Lakini wakati haya yote yanaendelea kutokea, kuna mwingine amekosa nafasi labda ya kupiga simu hapa kuweza kutoa dukuduku lake na kutaka kuweza kufahamu mambo yanavyoenda. Je, mamlaka ina utaratibu wowote wa namba ambayo inaweza kutumika kwa mtu mwingine yoyote pale ambapo yupo naye akapiga simu akaeleza matatizo yake akataka kupata ufafanuzi zaidi?
Sawa. Mamlaka ya mawasiliano ina utaratibu huo. Kwa mfano kuna pale TCRA kuna barua pepe, unaweza katuma taarifa zako au malalamiko yako kwenye malalamiko@tcra.go.tz, malalamiko@tcra.go.tz, au unaweza katuma barua pepe kwenda dg@tcra.go.tz, au unaweza kapiga simu 0784 55 82 70, 0754 55 82 70. Hiyo simu napiga saa ya kazi.
Wakati unataja email mwingine tulikuwa tunatafuta pen na karatasi andika. Unaweza kurudia?
Au barua pepe ni malalamiko@tcra.go.tz au complaints@tcra.go.tz. Kwa hiyo akileta hizo taarifa tutamsikiliza na atapata ufumbuzi wa swala lake.
Labda kwa nyongeza, kwa sababu tumesema kwamba kanuni inatengeneza jinai. Kuna vitu ambavyo ukifanya ni jinai. Na tunajua kwamba jinai inashughulikiwa kuanzia jeshi la polisi. Hivyo basi mwananchi ukiona labda uhalifu unatendeka ambao ni uhalifu upo kwenye sheria, unaweza ukatoa taarifa kituo cha polisi kama unavyotoa taarifa ya makosa mengine yoyote na yatafanyiwa kazi.
Sawa sawa. Elimu zaidi kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa sawa kama vile ambavyo natakiwa kuwa, kufuata utaratibu na mwisho wa siku kuepukana na adhabu na mambo mengine ya namna hiyo. Mmewalenga kundi gani haswa ambao mnaona kwamba huku ndio kuna matatizo sana ya hii jambo, au mnaona kwamba ni jamii yote kwa ujumla wote wana matatizo sana ya hili jambo kuhusu kutotumia vizuri maudhui?
Upande wa elimu, TCRA ili kupeleka huduma zake karibu na wananchi ina ofisi zake za kanda. Kuna ofisi ya TCRA Zanzibar, pia kuna licha ya ofisi ya kule Zanzibar, huku bara tuna ofisi za kanda.
Arusha,
Kuna kule Arusha, kanda ya kati pale Dodoma,
Dodoma, Mwanza, kanda ya Ziwa
kanda ya Ziwa kule Mwanza, kanda za nyanda za juu kusini Mbeya, pia kuna kanda ya mashariki ambayo ipo Dar es Salaam, inahudumia Lindi, Morogoro, huko Mtwara na Pwani.
na Dar es Salaam na Pwani.
Kwa hiyo maeneo hayo, ofisi hizo tunavyoongea, mara nyingi utakuta wanaenda kila kijiji kutoa hizo elimu, na wakati mwingine wanaenda kwenye vituo vya habari vya radio na televisheni mkoani huko huko. Kwa hiyo TCRA inafanya kazi kubwa sana, na tuna machapisho mbalimbali. Tuna machapisho mbalimbali ambayo tunatoa hizi elimu na vipeperushi. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba elimu inatolewa kwa kiwango kikubwa, na wakati mwingine tunatembelea mpaka vyuo na mashule mbalimbali. Kwa hiyo matumizi kwa kiwango kikubwa ni mazuri, licha ya kwamba hatujazungumzia namna hii mifumo ya mtandao imeboresha maisha ya Watanzania, ni kwamba matumizi ni mazuri na watumiaji pia wameongezeka. Kwa sasa hivi wapo wanaotumia hii mitandao wapo milioni 26. Watanzania milioni 26 wako kwenye hii mifumo na wanafurahia huduma zilizomo kwa kiwango kikubwa. Pia tumeona hata mitandao inavyotuonyesha miradi ya mkakati ya taifa yetu, taifa letu, miradi ile tunaona kwa uhalisia. Ingekuwa miaka ya zamani tusingejua kitu, tusingeona kitu.
Sawa sawa. Kumekuwa na mabadiliko na mabadiliko yapo kila dakika kuhusu upande mzima wa teknolojia.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kama wasimamizi wakuu mamlaka mnakabiliana vipi na hali hii?
Mabadiliko ya teknolojia yanaboresha huduma hizi kwa kiwango kikubwa zaidi, na hiyo changamoto haipo hapa nchini kwetu tu. Utakuta tukienda Uingereza, hata Marekani, Germany, Urusi, kote kule mpaka kesho wanatunga tena sheria zingine, kwa sababu hii mifumo inakuja na vitu vingine ambavyo ni bora zaidi na vina faida kubwa zaidi kwa maendeleo ya jamii na taifa. Lakini humo humo kuna wale wachache wenye fikra zisizofaa wanafanyia uhalifu humo. Kwa hiyo ndio maana lazima kijitokeze kitu kigeni ambacho kitalazimu ile nchi husika kutunga sheria.
Labda kwa kuongeza niseme kwamba awali nilisema kwamba hizi kanuni zilikuwepo toka 2018 na maendeleo hayo na mabadiliko hayo ya teknolojia vile vile yamepelekea kuja na kanuni mpya za 2020. Na hii inafanyika hata kwenye sekta nyingine.
TCRA kupitia hii sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, kuna kanuni kama 23 chini yake, na kanuni hizi zimekuwa zikibadilika kila karibia mwaka. Ukiona kuna teknolojia imebadilika, then wizara inafanya mapitio na kufanya mabadiliko kuendana na teknolojia
Asante, tutaendelea katika kipengele hicho kwa sababu ni muhimu. Kwa sasa tumkaribishe David toka Arusha, karibu ITV.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Mimi na maoni tu kidogo kwamba hii usajili au mamlaka ambayo inahusika na mtandao hawaendi vizuri, kwa sababu saa ingine hata tunaripoti mambo kama hayo, lakini hawatilii maanani. Mtu anakuambia nenda polisi, sijui fanya nini. Sasa inakuwa ni gharama kwa mtu ambaye ametoa tu mambo kama hayo, alafu shughulikie jambo kama hili. Mfano kama watoto wadogo wanasajili simu, wanatumia mitandao, wanayo umri miaka 10, chini ya miaka 14, wanafanya mambo mengi sana. Unakuta mambo ya usajili, yani hawasimamii vizuri kikamilifu usajili wa simu na mengine mengi tu. Kwa hiyo ni mamlaka husika ndio hawatilii maanani kabisa, wanafanya tu kama biashara tu, biashara tu wanafanya tu, wanapita mtaani wanasajilia watoto maskini.
Asante David toka Arusha. Endelea kutazama ITV Super Brand Africa Mashariki. Na umepata nafasi ya kumsikiliza vyema David kile ambacho anazungumza.
Ndio.
Nadhani kuna jambo la kuongezea kabla Vital hajaendelea.
Sawa, maoni ya mtazamaji wetu tumeyasikia. La msingi ni kwamba mawasiliano kazi yake hasa ni zaidi ya kuwasiliana. Hiki kifaa kinaweza kaokoa maisha ya mtu wakati mwingine. Kwa hiyo wale ambao wako chini ya miaka 18, sheria iko wazi kwamba mwanafunzi ambaye yuko au mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 anayewajibika kusajili ni mzazi wake kwa niaba ya mtoto huyo au mwanafunzi.
ya mtoto.
Atakapofikia huo umri ndio anasajili kwa jina lake, kwa kitambulisho chake. Lakini masuala ya kuweka mawasiliano kati ya mtoto ambaye yuko shuleni na mzazi wake ni jambo la msingi. Hata nyumbani kuwa na kifaa cha mawasiliano ni jambo la msingi sana, kwa sababu dharura yote inaweza katokea. Huyo mtoto ambaye yuko chini ya miaka 14 anaweza akaokoa hilo jahazi. Kwa hiyo la msingi ni matumizi bora kwa hii mifumo, ndio tunasisitiza, na kwamba hivi vitu tunavyovitumia tuhakikishe tunazingatia maadili, tunahakikishe tunadumisha umoja na mshikamano na utengamano wa nchi yetu. Hii mifumo itatusaidia zaidi, na sisi tumekuwa kioo kwa level ya dunia kama nilivyosema pale awali. Tanzania inasifika sana kwenye hii mifumo. Kwa hiyo tuzingatie maadili, tusitumie hii mifumo kufanya uhalifu na kupotosha. Tutakuwa tunafanya makosa. Pengine tutakuwa tunaona hiki kitu kwamba hakifai, kumbe ni kitendea kazi muhimu sana kwa mfumo wa maisha yetu ya sasa hivi.
Changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo mnaposimamia hili?
Kwenye swala la maudhui mtandao, changamoto kubwa ni kama tulivyoeleza kwamba mitandao imekuja kwa kasi na kila mtu sasa anataka kutumia mtandao. Na changamoto kubwa ni kwamba kama walivyoeleza kwamba wengi hawajui ni kipi, yani mtu anavamia mtandao hafuati zile
Taratibu.
taratibu, mwisho wa siku ndo unakuta mtu anakamatwa kwamba bwana una running kituo online television hujasajili, anatahamaki. Lakini changamoto kubwa sana sana nadhani ni utayari wa watu kukubali kwamba maudhui mtandaoni yako na kanuni zake, yanatakiwa yaende hivi na hivi. Yani hiyo ni changamoto kubwa, lakini so far tunajitahidi kama hivi, tunatoa elimu kwa umma Na kuchukua hatua zingine pale uvunjifu unapotokea.
Na kabla sijakupa nafasi ya kuendelea kuzungumzia, tupitie kidogo ujumbe ambao umetufikia. Anasema mzee mtarajiwa Michael Ambos wa Kahama, kiukweli serikali inapaswa kuweka wazi sheria mbalimbali, kwani sheria nyingi hapa Tanzania zimekuwa haziko wazi sana, hasa hii ya mitandao. Wakati huo pia ni karibishe kutoka Sumbawanga, Mohamed toka Sumbawanga, karibu sana kwenye Meza Huru ITV.
Asante mtangazaji, habari za hapo studio?
Njema, habari ya huko?
Habari kwema, tunamshukuru Mungu tumeshinda sana.
Tunakusikiliza.
Asante sana. Mimi napata changamoto moja. Hawa watu wa TCRA kuna yaani nitumie Kiswahili ili kueleweka vizuri. Naona kama maadili kwa ujumla kwa Tanzania sasa hivi naona imeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Ukizingatia kwa sasa hivi kwa masuala ya kimtandao, kwa mtandao unatusaidia, lakini changamoto tunazoziona kwenye masuala ya kimtandao, naona kabisa moja kwa moja kuna mambo yanatokea ambayo hayako sawa. Kuna watu wamekuwa wakiwajibishwa, lakini pia kuna watu naona hawawajibishwi. Kwa mfano, utaona hata hivi masuala ya kwenye mitandao, hata ukiangalia kwa upande wa maadili ya mavazi kwa sasa hivi unaona kabisa nchi wa nguo aliyovaa, yaani hata ukimtizama yeye anasema yuko kwenye kitengo cha TCRA au labda yuko kwenye kitengo fulani, lakini ukimtizama mavazi aliyovaa ya moja kwa moja huyu lakini ya mkazo pamoja hayachukuliwi hatua. Kwa mfano, vyuo vikuu, ukienda shuleni, ukienda kwenye taasisi kama zahanati, hospitali, polisi, yaani unaona kabisa kuna kitu kimetokea Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya watu wenye mamlaka kuwajibika zaidi kisheria, ili hii hali ambayo kwa sasa hivi tunaiona, inawezekana huko kunakokwenda miaka 5 10 mbele ijayo, kaja tunaona dada zetu au mama zetu au wengine wakatembea katika mazingira ambayo sio rafiki kabisa, hasa kwa upande wa wanawake kumekuwa na changamoto kubwa sana. Maoni yangu ni hayo tu.
Asante, naendelea kutazama ITV. Uwajibikaji zaidi wa kukazia haswa katika sheria ndio jambo ambao wameligusia. Hili likoje?
Alichosema ndugu yetu kimeeleweka, lakini tuelewe kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa mtu uhuru, uhuru ambao wengine wanafikiria kwamba pengine hawana mipaka. Na serikali sidhani kama lengo lake ni kusurutisha watu. Serikali ingependa watu wakae kwa amani, kwa furaha. Pia watumie hivi vitu, hii mifumo ya mtandao, watengeneze pesa, wajiletee maendeleo. Toa taarifa ambazo unajua kwamba hizi taarifa zitadumisha mshikamano wa sisi. Tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajulikana kwa mshikamano wetu. Sasa watu wasifikirie kwamba serikali mpaka ikasimamie mpaka fikira zao. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania haiwezi ka regulate mpaka fikira za mtu afikirie kitu gani. Yaani watu tuzingatie, tujue kuna maadili.
Yeah, naomba niongeze.
Okay.
Yeah, ni kwamba sio kanuni, sio sheria peke yake ambayo ni suluhisho ya kila kitu. Sisi kama Watanzania, kama wazalendo, wazazi, tunatakiwa tuwajibike vile vile kwa maadili kwa watoto wetu. Yaani usitegemee kwamba utamwacha mtoto wako una expose kwenye vitu ambavyo ni hatari kwake, unasema hakuna sheria. Yaani unamwachia mtoto simu, anafungua mitandao, anaangalia vitu vya ajabu, unategemea kwamba yani iwepo sheria, yani wewe, yani kama utu wako mwenyewe huwezi kuona kama hiki kitu ni kosa. Yaani usitegemee kwamba uwepo sheria, ndio ipo katika upande wake, lakini wazazi, walezi tuchukue majukumu katika kuwalea watoto wetu ipasavyo, na walimu vile vile.
Hata walimu pia. Yaani jamii.
Tusiache sheria peke yake.
Usiseme kwamba mtoto wa fulani, hata ni kama ni mtoto wa jirani yako, kama una uwezo wa kumpa elimu ambayo itamweka katika maisha yenye tabia ya mwelekeo ya utu na heshima, unafanya hivyo. Kwa hiyo hii ni swala la taifa, swala la jamii nzima, sio swala la taasisi au serikali. Kila mwananchi, kila mzazi, kila mwalimu, jamii, yani tunatakiwa tuboreshe namna tunavyofikiria, maadili yetu tuyazingatie. Tunaona ni vitu vya kawaida, lakini ndio misingi ya taifa, ndio misingi ya familia hiyo.
Asante sana. Naam, Dixie Dex baadhi ya wanazijua japo si wengi, maana nyingi wanatumia blog za mtandao ila kupata kipato, lakini Gama Joseph Kivuyo wa Iringa, hapana, wengi wetu hatujui sheria za mtandao kwa sababu kosa elimu. Wito wake ni elimu itolewe kwa watumiaji. Salm Hassan wa Manyara, Tanzania, yanaona wengi wao hawazijui, ndio maana wengi wanaandika habari za kizushi. Na Obedi Mbilo, hata kama wanazifahamu lakini ngumu sana kutekeleza, maana hata wakubwa wenyewe nao inakuwa ni tatizo kuweza kutoa elimu zaidi. Ni baadhi tu ya maoni ya watazamaji. Kwa kumalizia, nini wito wako kwa jamii? Angalau dakika moja tu.
Wito wangu kwa jamii, hususan watumiaji wa mitandao na watu wa huduma za mitandao, ni kwamba wawe makini, wafuatilie kila kitu kinachothibitiwa kwenye sekta hii ya maudhui na wafuate sheria, kanuni za maudhui na mtandao zinavyoelekeza. Kwa wale ambao wanatoa maudhui yanayohitaji leseni, mamlaka ya mawasiliano iko wazi muda wote, waombe leseni kupitia mtandao. Unaweza ukafika mamlaka ya mawasiliano ukahudumiwa. Na kwa watumiaji wengine hawa wa kawaida, wawe makini sana kwenye vitu maudhui wanayoposti kwenye mitandao na maudhui wanayoposti na vile vile wanavyochangia kwenye maudhui mengine ambayo yanakuwa yamepostiwa kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana. Angalau dakika moja tu kwa kumalizia.
Ya, kwa kumalizia ndio hilo kwamba tunawasihi tu wananchi waendelee na kutumia na kufaidika na fursa zilizomo kwenye mitandao, na wajiepushe wananchi kutumiwa na watu wengine kama ndio vyombo vyao vya kuposti vitu visivyokuwa na star, kuposti maneno ya kichochezi ya kuleta mtafaruku kwa wananchi. Tuhakikishe kwamba taifa letu linasonga mbele kwa umoja, kwa mshikamano na mtengamano. Tunashuhudia maendeleo makubwa ya taifa letu yanayofanyika. Kila moja, hata wale wanaosema hawaoni wanazuga, lakini tunaona mambo makubwa. Ndio tuzidi kuombea nchi yetu, na TCRA itaendelea kuleta mifumo zaidi ambayo itaboresha maisha ya wananchi na itachangia maendeleo ya taifa letu.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kumbuka kwa unatazama Meza Huru, na leo tumegusia kuhusu sheria ya maudhui mtandao. Tumepata nafasi nzuri ya kuwa na Vitalia Kidabulo, yeye ni afisa sheria kutoka TCRA, pamoja na Semwa Kianjara, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma kutoka TCRA. Mimi ni Maliango Mugeta, nikushukuru naendelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.